Hivi wewe maswali uliyafanya? Ule si cha madenge yule. Ndio tukamsalimie bwana, ndio tukamsalimie.
Ah, tunapita bwana.
Mimi naenda Ndio tukamwite ticha yule.
Sasa tunapita.
Haya, nikaongea na mwalimu kwanza. Ticha. Ticha, ticha, ticha. Ticha. Ticha, shikamoo. Na leo upo mtaani kwetu. Kwetu pale kwenye ule mnazi.
Jana. Hii sare ya wapi?
Hamna viatu, niliomba ruhusa kwa mwalimu wa zamu na mwalimu wa academic akanipa kibali, nikaenda.
Kwanza unyoa ndevu. Yaani uko ovyo ovyo. Alafu pia wewe kwanza kuuliza swali. Ghana ilipata uhuru mwaka gani, muda gani na saa ngapi? Na kiongozi wake alikuwepo nani?
Ticha, tena maswala yako na maswali shule shule, nyumbani nyumbani. Sasa maswali mimi nimekuja tu kusalimia walimu wangu mwenyewe, lakini wanataka kuuliza maswali bwana da.
Kwa hiyo kunijibu hivyo mimi, si ndio?
Hamna ticha, mimi nakwambia tu kusa nyumbani sasa mimi.
Hem, shika chini hapo nikupige tatu za moto. Kimbia!
Ticha. Wewe ticha, subiri, unanipiga mimi kusalimia, unanipiga unanipiga matako.
Wewe mwanafunzi wasemaje?
Unanipiga.
Mwanafunzi.
Mimi naenda kwa babu, subiri.
Wewe.
Wewe. Ona ticha, mimi naenda kwa babu.
Wewe na babu yako mkija wote nawapiga vitatu vya moto.
Sawa, ngoja ngoja, mna mnasalimia wewe unanipiga.
Wewe. Wewe nyumbani.
Usio kupiga tako makalioni.
Wewe mwanafunzi wewe.
Subiri utaona.
Wewe. Pumbavu sana.
Mimi nakwambia hiyo misukule 1000 ilete hapa nifanye manuva mimi. Alafu nini chakwambia? Happy birthday yangu usimwalike Diamond. Nani kakwambia umwalike? Babu. Tatizo na kipele wewe. Kumaanisha nini?
Babu.
Pumbavu kabisa.
Babu.
Eh. Nipo huku mjukuu wangu. We babu. Kuna nini tena? Mbona unalia?
Wamenipiga au mwambie mwalimu akinipiga nje kukwambia mimi nishapigwa mwalimu.
Wamekupiga kumaanisha nini? Wewe mwalimu mkuu mamake nini?
Mimi wanipigaje wakati mimi babu wewe upo wakati ushaniambia kila kitu nimepigwa.
Ayayayayaya, katika ukoo wetu mjukuu wangu hakuna aliwahi kupigwa kiboko. Twende tukamtengeneze pumbavu zake huyu. Anakupiga bila sababu kwa nini? Chino wanamani, twende huko mjukuu wangu. Yaani lazima shule ifungwe kwa tukio hili.
Babu mpaka mgonga mchana.